Itakuchengua. Eyo danga.
Mama, ndo natoka hivi.
Chekesha. Kwanza huyo mkaza mwanangu niletea lini?
Mama, mimi nilikwambia na niliwaahidi nitakuletea mamangu.
Lini? Jamali, utamleta lini jamani?
Mimi mwenyewe hapo ninavyoona nyinyi nasema alhamdulillah mamangu, kwamba mpaka sasa mko pamoja. Jambo la ndoa si la mchezo mama.
Kwani hakutaki?
Si kwamba atanitaki, hiyo anitaka vizuri sana. Lakini mamangu, mimi nishakwambia, inshallah katika hizi siku mbili tatu hizi mamangu, mimi nitakuletea.
Sasa bado ushaniambia hivyo?
Sawa? Mimi nitakuletea.
Amna shida. Haya, ushasema inshallah. Lakini kichuna.
Ewe hapo kwenye uzuri sasa ndio usiseme. Yaani mimi naiga vile mafantomu ya mzee yani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zangu?
Nashukuru alhamdulillah.
Kwema.
Umsikia mwanao huyo.
Habibti.
Oh, sweetheart.
Habibti wangu.
Konki.
Nini tena?
Hii perfume sio ile uliotoka nao jana hapa.
Kweli, lakini mambo ya feri, unajua msongamano songamano na nini.
Hii perfume ya kike.
Ndio, kwenye feri tuko wanaume na wanawake.
Mama. Yaani ndio kwanza mzee yaingia asubuhi. Hapo alipo hoi binti Aban, wewe tayari ushamwanzia.
Wewe yako sijamalizana naye wewe, utamalizana naye baadaye. Twende.
Bi mkubwa, punguza wivu bana. Mzee Konki mwenyewe. Da. Mzee huyu wala vituko. Lakini Allah ya Rab. Mimi ndo natoka hivyo. Mama, mimi ndo natoka hivyo.
Haya.
Ah.
We Murume! Murume!
Ai, Sofia. Sofia. Kill me softly bwana.
Ah, hebu nifungie mimi niende zangu.
Sawa, hakuna sinda lakini nimekosa msere nikakuwekea hii mkate. Sina ndani itakufaa. Usijali, hiyo ni top up tu. Sasa nakuwekea na tomato tatu na kakitunguu kamoja. Viazi tuweke tatu. Kuna kitu kingine tena?
Niweke basi naweza pilipili.
Na unapenda kuwazua wazo kweli.
Sasa unajua hii ndio ya kupa nini naye.
Rough bite. Sofia, tuweke hizi vitu kando. Sofia, raundi hii utaniua, unajua wewe?
Nitakuwa na nini?
Jamani. Nimekuwa nikisangasanga hii hasira kwa raundi nyingi, lakini leo wacha nijitoe, nijiexpress. Sofia. Sofia, mimi nakupenda. Yaani I love you. Will you marry me?
Yes.
Kwisa. Sofia, kwisa, umemaliza kila kitu. Mimi sahi hata kama ni mambo na hii rent. Sofia.
Si utarudi kwani bila nini wewe?
Sofia unanimbipu. Sofia unanimbipu. Sofia unanimbipu.
Hujaona mambo yenyewe ili ndo danga.
Nifunge nduka twende. Unanimbipu nakwambia Sofia. Ai, jamani raundi mimi niko randi nifilisike. Hakuna kitu kingine tena nataka.
Wewe unataka kurudi kwenu na sanduku?
Nirudi kwetu kufanya nini? Mimi tayari niko randi, niitwe kama ni Rama ama ni Amdara. Nikipita tu pale watu wako pale, Amdara, salamu alaikum, niko hapo tu, alhamdulillah. Salamu alaikum, alhamdulillah. Mambo yamemaisa, yamekwisha.
Ah, sawa.
Jamani, Sofia, mtalala kweli leo usiku?
Kwa nini usilale?
Jamani.
Wacha basi tuonane hiyo baadaye, sawa?
Haya sawa bana. Good night. Jamani.
Nimesikia unrambo mwanangu, kumeendaje?
Mwanangu. Yaani majanga kweli.
Ah.
Mimi ndo nakwambia ninakwenda kumfuata mother home kule. Kijeje muoneshe wife hapa nikifika mwanangu. Wife niramba kila kitu.
Ah.
So na ngoma ni holi hiyo sasa hii.
Ah.
Alafu kile kitu cha kushangaza ama kile noma kifika kule kwa kina wife sasa anazukia na mapanga.
Ah.
Mapanga hapo wote washika mapanga hapo alafu wako kumfanyia mother.
Paka ile friji yangu nilokupa.
Mwanangu kila kitu kindambo hapo.
Ah.
Mimi ndo nakwambia kwa sana nini sasa?
Sikiza basi mwanangu, friji yangu utanilipa.
Sikiliza, mimi friji nitakupa kila kitu chako bana, mimi nitakuachia, niko fiti. Yaani hela ipo tu.
Sasa umeamua vipi?
Mimi nakorogeka hata sijielewi saa hizi hapa.
Sikiza, kuna mtaalamu mimi namfahamu. Naitwa Mzimle Kapembe.
Kiuhakika.
Uhakika besti yangu ambavuni.
Uhakika kama tangala macho wewe.
Uhakika hamna changala macho. Mke wako alikuibia vitu atakuja hapa na jini mahaba, sijui baby, sijui nini, na vitu vyako vyote vitarudi hapa ndani.
Sikiliza, mimi sitaki mambo ya bebe na nini. Mimi nakutabache la raha mwana.
Niambie mpenzi.
Shukuru, nachoka kweli.
Ah, basi toa toa tena basi.
Haya, sawa. Jana kazi nayo hata sikupata nafasi ya kulala.
Basi hata masaa mawili kulala pia.
Nakwambia sikuyapata.
Watu wa sababu mwanamume.
Nachoka kweli, nitakuponga.
Mchoka. Haya, wajifanya ya kusoma ujui na picha pia uone.
Kwa nini naona
Jana uniambia hivyo hivyo utakuja asubuhi. Sasa leo
hivi ninakuja nataka nilale tu,
tafuta sababu tu.
si sababu kweli. Na lakini nipe nafasi nilale tu, nikiinuka kisha kuoga toka fresh mambo
Hujasaidiwa.
Ha? Wasemaje?
Hujasaidiwa.
Ha? Mambo gani sasa hayo unaoniambia?
Nakutania nawe pia.
Unataka kunitia maradhi ya habibi?
Maradhi gani?
Maradhi ya juisi.
Bracelet hiyo?
Ah. Hiyo ni hapo hapo feri. Unajua feri kuna waizi wengi.
Perfume feri. Bracelet feri.
Huo ndio ukweli habibti. Wewe wajua mimi kwako nishafika.
Haya, hamna shida. Ni maridhia tena.
No.
Kikoi hichi hapa vaa.
So.
Ukiamka chai itakuwa tayari. Utanipa lakini.
Usiulize.
Mama, mama huyo.
Mwanangu Muna, sivyo ninavyokutamani.
I miss you.
Karibu. Karibu. Kaa basi mwanangu. Uchoki.
Ma, mbona fanya usafi wewe hapa peke yako, wapi hawa?
Wametoka kuanzia jana hawajarudi. Lakini hata usijali, si wajua kupata madanga kweli kweli. Wakaa hata wiki nzima.
Naona pia.
Mambo si mabaya nakwambia. Madanga ataniletea balaa. Juzi mama akwenda mrambia Chege. Vitu vya Chege hivi.
Basi mama, umpokea mzigo mmoja au pia utaki na usambure maana wako.
Huu wangu eh. Nitausasambura baadaye. Na kuona mwanangu nchoka.
Basi niache mama. Hapo katikati napata danga la kishua
Mutaniua na madanga nyinyi, mutaniua wanangu.
nilivyomchuna mamangu.
Hizi nakwambia mama kila kitoka abatishi. Na mganga wangu, danga langu, laitwa Kapembe, laitwa Halibahatishi.
Mama sasa una mganga. Bado ustadhi na pasta sasa uniletee.
Kaoge mwanangu. Kaoge, hata kwa mwalimu pia nitakupeleka. Nenda kaoge mwanangu. Tuna mengi ya kuongea.
Si kwa mwalimu kwa
Alafu angalia bado natenga tenga, bado nkuchafu, mgeni akiingia ni aibu.
Ah, Swaiba niambie.
Poa, vipi?
Ah, na Swaiba na nyele uziachilia hivi Swaiba.
Ah, niate naye majala hayo alojaa.
Ah, tuacheni na hayo. Swaiba usikia danga.
Danga gani?
La Chege na mke.
Ehe.
Chege mkewe kamrambia kila kitu. Amembakisha nyumba nyeupe utasema sebule ya Muhindi.
Hivi ingekuwa wewe.
Ingekuwa sasa iko raru raru. Ninavyompenda Chege jamani. Tuendelee na yetu sije tukapata tukasutwa jamani. Ah, umbea mtamu lakini nao.
Hebu nimalize mimi nende zangu.
Haya.
Muna mwanangu. Naona ushapumzika vya kutosha. Nataka uende kwa fundi Heru kaniletee vijora vyangu.
ushamlipa.
Ah, zamani kwa simu.
Maana yule si akanifanya vizungu vizungu vya huku na huku.
Muna, baba zenu pia.
Si kwa staili ile. Mdomo unavonuka kula papa.
Ah. Haya ishe.
Tushafika hapa ndo kwa Mzimle Kapembe.
Oh, ni hapa hivi.
Sio nakunja watu.
Ana uko furifuri kweli.
Hapo weza kaa paka usiku bila kupata tiba.
Una hakika nitafanikiwa nikitulia.
Utafanikiwa hapa. Hapo ushafika. Wewe subra tu ndo upate tiba.
Poa, mna noma, acha mimi nitegee mpaka nipate tiba ndo nitarudi zangu.
Acha mimi nikuache kapate shughuli zingine, baadaye utanipa matokeo.
Poa. Mambo ya day and night haya.
Oh, mama, oh, kipenzi changu, njoo tushikane kistaarabu staarabu, tusitengane, waone aibu aibu. Unaponishika nalegea, na rangi yako asili ya Kiarabu, navokupenda chunga sana, moyo wangu usije ukaupa tabu, nitekenye mimi nicheke cheke, nidekeze nikudeke dekewe, wacha nikulinde nikulinde mabebe, wacha nikutunze nikutunze mabebe, kukuwacha wewe kukuacha, kukutesa wewe kukucheza wewe kamwe sitoweza, kukuwacha wewe kukuacha, kukutesa wewe kukucheza wewe kamwe sitoweza. Jichunge wasije kuonga manoti na magari, jichunge jilinde, wasije kuonga manoti na magari, jilinde. Tena wambie una habari nao, wasikusumbue wafate ya kwao, wakikuchukua wezi peke yangu kupika na kufua mama. Nitekenye mimi nicheke cheke, nidekeze nikudeke dekewe, wacha nikulinde nikulinde mabebe, wacha nikutunze nikutunze mabebe, kukuwacha wewe kukuacha, kukutesa wewe kukucheza wewe kamwe sitoweza, kukuwacha wewe kukuacha, kukutesa wewe kukucheza wewe kamwe sitoweza, kukuwacha wewe kukuacha, kutesa wewe kukucheza wewe kamwe sitoweza, kukuwacha wewe kukuacha, kutesa wewe kukucheza wewe kamwe sitoweza.
Anti samani. Mambo. Naitwa Jamali, sijui naweza kufahamu jina?
Bila samahani, naitwa Mona.
Mona, mashallah, jina zuri kama mwenyewe ulivyoumbwa. Kama utojali naweza pata mawasiliano yako? Wallahi. 07 9 53. Kabla hujaondoka, nakupa pongezi na hongera, na nyingine wafikishie waliozaa chema. Kwa kweli umependeza.
Asante.
Utanimaliza lakini na leo kukosa wewe kuja.
Siwezi kosa.
Yaani huu ndio ujinga mnaokuja kuifanya hapa, si ndio? Huu ndio ujinga unaokuja kufanya hapa. Wewe umetuma tokea sawa wewe. Yaani wewe kukaa na dada zako una saa. Kwenda chini, kwenda chini kwa usilete ujinga wewe njoo hapa. Hakuna kwenda nyumbani mbavu. Wewe.
Kaka mambo gani?
Yaani hakuna cha mambo gani? Yaani wajifanya hivi rasta vyako hivi. Unaona hivi rasta vyako wajikuta poa sana, si ndio? Wajikuta muuni, si ndio?
Brother hizi tuongee.
Wajikuta muuni nakwambia wewe wajikuta muuni. Mimi nitakupasua mwanangu, sawa? Sitaki na dadangu mimi.
Mambo gani Mambo gani tena? Tuongee.
Usilete ujinga wako, hebu ngoja kwanza. Nyinyi mwajiona wauni watoto wa kitaa sijui nini.
Aka brother, ni tuongee mambo kama madogo kuongea na wewe bana.
Tulia hapa. Mambo madogo kitu gani mwanangu?
Hizi bora kunaibisha hata mtaani huko.
Hakuna cha kwamba tukobisha. Mimi mtaa mzima tu wajua mimi sitaki na dadangu. Tuelewana mwanangu?
Ina maana hauna demu.
Mimi usiniambie masuala mimi sina demu wala nini. Mimi sitaki mchezo na dadangu. Hivi jirasta vyako visikuchongee hivi. Tulia.
Hizi bana, mambo gani tena kuna brother.
Tulia. Utawauni sana.
Tabia hii. Bado tunaongea na hizi tutaongea naye.
Tulia. Vua.
Tulia naye brother, mambo gani hizo?
Tulia, usiniletee hizo mimi. Wewe.
Tulia, fika mbali kutulia basi. Ishe.
Wacha mimi nitakupiga na mawe nakwambia, nitakupiga na mawe.
Tulia.
Mimi usiniletee ujinga, sawa?
Mbona kunibisha naye?
Tulia.
Mbona kunibisha?
Tulia nakwambia utaenda nyumbani na kibuta tu hicho.
Tulia naye.
Oa.
Mbona kunibisha?
Cheki. Mwanzo leo, mwisho leo. Sitakuona tena dadangu. Tumesikizana? Tusikizana? Ah, ngoja je nikupatie na dadangu wewe. Vile unavyomfanya nini nataka kufanya wewe. Ale tobisho hapa na virasa. Kwenda! Potea basi. Oa. Potea. Shenzi wewe.
Mama huyo.
Ah, ushafika. Haya, nipe hivyo vijora vyangu. Kuona una raha leo. Kwema.
Kwema, tushukuru.
Ah, kulikoni? Nieleze na kusikiza.
Mama ushaona Shahrukh Khan Mombasa?
Sharwani huyu ana heri, ana shari.
Na heri na mimi mamangu. Maana jinsi nilivyomuona nimezama kuzama.
Kama ana heri ndivyo niombavyo mwanangu. Kila siku naombea usiku na mchana, na nyinyi mupate waume, mupate kustirika. Angalau mama akiniletea asubuhi, wewe uniletee mchana, Sofia aniletee usiku. Mimi pia nishachoka kusemwa madanga madanga.
Amina Rabbi, amina mamangu. Dua yako imekubalika na imani.
Ndivyo niombavyo hivyo mwanangu. Hani ndo kali nishapika.
Mama mpika nini?
Ah, nakupikia pilau ya kuku.
Mama kama mama kuku. Mama angalia, ndio mambo ya kuku haya.
Kuku.
Ama
Kuku.
Ukikutana nalo lipishe, litakuzingua. Ukikutana nalo lipishe.
Na sigara ya baridi, Mola tanipa subira, nisije kufedheka. Hauna nini?
Basi ni yule mtoto wako Jamal.
Ah, jamaa la kufanya nini?
Jamal anaenda nasimama pale na rafiki yangu mwingine aitwa Ameri waje yanipiga. Kwani mimi ninamkosea wapi?
Jamani, alikuwa anatoka pale na rafiki yangu Amir alinipiga, alifanya nini? Mwache akupigile mbali. Angekuvunja na miguu yako hayo.
Mami, najua wewe unipendwa, mpendelea sana Jamal. Unipendi mimi?
Ah, toka pela. Ondoka, ondoka. Usifuata. Nilikuwa nataka kuvunja miguu. Toka hapa mbele yangu. Toka, na akija nitaomba kuzidisha kupige.
Kuna nini?
Sio mwanao.
Nini Saidi mwana?
Mami, nilikuwa natoka hivi nikasimamisha na rafiki yangu mwingine yuaitwa Amir, mara Jamal akaja yuanza kunipiga na sijamfanya kitu chochote.
Basi nyamaza mwanangu, nyamaza.
Tendekeze.
Nyamaza, nyamaza.
Na akija nitamwambia kupige kisawa sawa wewe.
Sikiza Farid. Haya ndio mambo ambayo mimi sitaki. Huyo Jamali hajaoa tayari apiga wanawake. Je, akioa huyo mwanamke si atakuwa ngoma huyo mwanamke?
Yamfundisha tabia.
Tabia gani anayomfundisha?
Yamfunza.
Sisi wazazi wake tuko. Mimi haya maneno hayo sitaki. Ah, wewe nenda zako naye.
Haya, nenda kapumzike kwanza. Akija huyo Jamali mimi nitasema naye.
Basi maanake mama kila nikimuelezea mtendekeza sana.
Ah, kwenda.
Nishakwambia mimi hayo mambo ya kupigiwa mwanangu na Jamali sitaki. Wanielewa?
Mtendekeze sana huyo.
Si ni mtoto wa kike, asipotendekezwa itakuwaje? Wewe chunga sana na wewe.
Hello. Assalamu alaikum. Vipi hali yako Bimuna? Umeshindaje? Natumai utakuwa umenifahamu. Bwana Jamal hapa. Niliweza kuonana na wewe na ukanikabidhi mawasiliano yako. Naam, naam. Usijali, ni wajibu wangu kukujulia. Mashallah, mashallah. Wallahi kicheko chako cha ugusa mpaka mapigo ya moyo wangu. Ah, mbona mambo madogo haya. Yaani natamani lau kama saa hii nikawa nawe hapa ana kwa ana nikaweza kukusifia jinsi ulivyokuwa bora na ulivyopendeza. Ila usijali, natumai tutaendelea kufahamiana na tutajuana zaidi na mengine yatafuata inshallah. Okay, poa. Nilikuwa nakujulia tu kama ulifika salama.
Karibu karibu sana kijana.
Asante, asante.
Kijana, ondoa shaka, hapa umefika.
Ndio.
Hapa ni kwa mganga Kapembe, shida zako zote zitakwisha.
Ndio.
Sema shida lako.
Mimi ninakuja nimeibiwa. Sasa kitu cha kufanya nataka vitu vangu vyote virudi. Na huyo msichana ameniibia kila kitu. Umeona?